Mtu anaota ndoto yuko naked, anaota ndoto hajavaa nguo. Nitumie lugha ya kibiblia, anaota ndoto yuko uchi, kama ambavyo Adamu na Hawa walijiona wako uchi, hawana nguo. Kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia ile mstari wa 5, wa 6, wa 7, wa 8 na kuendelea pale chini, mara baada ya Adamu na Hawa kula tunda wakajiona wako uchi. Kwa kuota ndoto uko uchi huwa inamaanisha kupungukiwa na utukufu. Kwa hiyo utakapoota ndoto kwamba uko naked, kwa mfano wewe ni mtumishi wa Mungu, umeota ndoto kwamba uko naked, maana yake jaribu kusemeshwa kwamba kuna kiwango cha utukufu wa Mungu kimeondoka kwako. Ikabodi, utukufu wa Mungu umeondoka. Sasa ni rahisi tu hata wewe ambaye sio mtumishi wa Mungu, kwenye biashara yako unaota ndoto uko uchi, maana yake biashara yako imepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni rahisi tu wewe kwenye ndoa ambayo unaota ndoto uko ndani ya ndoa, unaota ndoto uko uchi, maana yake ndoa yako imepungukiwa utukufu wa Mungu. Ni rahisi pia wewe ambaye unasoma unaota ndoto kwamba uko uchi, maana yake elimu yako imepungukiwa na glory of God, glory of God. Ni rahisi tu hata kama wewe ambaye unafanya siasa, umejiwekeza mahali fulani ambako unatumikia talanta, talent that God has given you. Kuota ndoto kwamba uko uchi, maana yake kuna kiwango cha utukufu wa Mungu kimepungua kwako. Na mara nyingi utukufu wa Mungu ukipungua kwa mtu tunasemaga ni vazi la aibu. Maana yake anafuatiwa na vazi la aibu, ndio maana kujiona uko uchi. Maana yake watu wakikuona ile ni aibu, hauna vazi, umeondolewa vazi, maana yake utukufu umeondoka, aibu imekuvaa. Ufanye nini basi? Nimeandika kwenye kitabu changu hapa. Jambo la kwanza la muhimu kufanya, make sure unapata muda wa kuomba toba na kuomba maombi ya toba mengi sana. Toba sio maombi ya utangulizi unapotaka kuomba maombi mengine. Toba ni prayer point, ni prayer point kama prayer point zingine. So jambo la kwanza la kufanya, omba maombi ya toba, na maombi ya toba ambayo unaomba hapa, simama na ile andiko la Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Anasema tubuni basi mrejee ili zije nyakati za kuburudishwa kwenu. Nimeandika kwenye kitabu changu. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akuinue. Utakapoomba toba sana juu ya hiyo ndoto na yote, utashangaa ile ndoto inaanza kupungua, haiji tena baadaye, manake ile aibu imeondoka na burudiko halisi limezaliwa ndani yako. Mungu unayemtumikia akubariki. Unaweza kujipatia nakala hiki kitabu hiki hapa kwa shilingi 10,000. Dodoma tunakuletea ulipo, Dar es Salaam tuna mawakala, Mbeya tuna mawakala, Arusha tuna mawakala, Mwanza tuna mawakala, Iringa tuna wakala, Shinyanga wapo. Everywhere you can get this kind of book. God bless you. I love you. Amen.